Hii inayosema wachezaji wa soka wa kigeni waliosajiliwa na klabu ya soka ya Simba wakiwepo wafungaji bora wa ligi kuu ya Ghana Nicholas Gyan na Emmanuel Okwi na nahodha wa Rwanda Haruna Niyonzima, baada ya jana kuwasili alfajiri ya leo, hatimaye wametambulishwa rasmi na kuitumikia Simba kwa msimu ujao wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania.
Nyota hao wakiongozwa na nahodha wao wa Simba Method Mwanjali pamoja na nahodha msaidizi Hussein Mohamed Shabalala wametambulishwa na afisa habari wa Simba mbele ya waandishi wa habari, ambapo Haji Manara amesema nyota wengine pia watatambulishwa katika tamasha lao la kila mwezi wa 8 la Simba Day, ambapo hapo kesho katika mchezo wa kirafiki wa kimataifa dhidi ya Rayon Sports kutoka Rwanda nyota hao watatambulishwa.
Mechi yetu kama tulivyosema siku zote, kesho tutacheza na Rayon ambao wanatarajiwa kuwasili leo saa 3 usiku. Rayon ya Rwanda leo wataingia saa 3 kamili usiku. Mechi itatanguliwa na mechi ya Simba B kwa maana timu ya vijana watakaocheza na Rangers, vijana Rangers, lakini pia kutakuwa na mechi hiyo ya Simba na Rayon.
Katika utambulisho huo, kocha msaidizi wa Simba Jackson Mayanja akiungana na nahodha wake Mwanjali pamoja na mchezaji mpya Haruna Niyonzima wamesema kuwa kuongezeka kwa wachezaji wapya kimekipa nguvu kikosi chao, hivyo sasa kazi itakuwa uwanjani kwa kuwa wamejifua vya kutosha kwa ajili ya mikiki mikiki ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara inayotarajia kuanza Agosti 26.
Alivyotangaza msemaji wetu, mimi ni mchezaji wa Simba rasmi. Nadhani mambo mengine ni uwanjani.
Nyota hao waliosajiliwa msimu huu wanaungana na wachezaji wengine wa kigeni akiwepo nahodha Method Mwanjali kutoka Zimbabwe, Juuko Murshid kutoka Uganda, James Kotei kutoka Ghana na Laudit Mavugo kutoka Burundi kukamilisha idadi ya wachezaji 7 wa kigeni wa Simba kwa mujibu wa kanuni za TFF baada ya kuacha kwa kipa Mgana Daniel Agyei, beki Mkongo Javier Basela Bukungu na mshambuliaji wa Ivory Coast Frederick Blagnon. Wakati Gyan anatokea klabu ya Ebussuds Draoui ya kwao Ghana, Niyonzima anatokea katika mahasimu wa jadi wa Yanga aliyejiunga nao mwaka 2011 akitokea APR ya kwao Rwanda aliyoanza kuichezea mwaka 2007 baada ya kujiunga nayo kutoka Rayon Sports iliyomsajili mwaka 2006 kutoka HSL iliyomuibua kisoka nchini humo. Wakati nyota hao wakitambulishwa na wao wenyewe kutamba kuwa watawasha moto kwenye ligi, naye mchezaji bora wa mwaka 2016-2017 kwa ligi kuu ya Tanzania bara Hussein Shabalala kwa mara nyingine kesho kwenye tamasha la Simba Day atakabidhiwa tuzo baada ya kupigiwa kura nyingi na mashabiki wa soka wa Simba kwa kuwa ndiye nyota aliyeng'ara katika kikosi hicho, ambaye naye amewashukuru wanachama na mashabiki wa soka kwa kuendelea kumwamini.
Napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru wazazi wangu, lakini pili kuwashukuru watu wote ambao wananisupport. I mean mashabiki, wanachama na wapenzi wote wa Simba na wote ambao hapo ndani ya Simba ambao ni wako timu pinzani lakini wananisupport mimi.